Hassan Kinyua ambaye amewajibika kumleta kadhi hapa studioni na wote kwa pamoja watawajibika kujibu maswali yako. Hivyo basi fanya halahala, nambari zetu kama ujuavyo ni zile zile 0727444454 au 0738648881. Na swali la kwanza kabisa ni kuhusu fomu ambazo umesema utaratibu lazima ujaze fomu alafu ndo uambiwe labda siku ipi ufike pale mahakamani. Labda ni kuna website, ni portal ama vipi? Chief Kadhi, karibu tena. Shukran.
Naam, kwa bahati mbaya haziko kwa portal, lakini zinapatikana sehemu yote katika ofisi zetu ya ajifike ofisi
Ehe, ofisi, mtu ajifikishe ofisini katika mahakama ya kadhi, ofisi yote ya kadhi.
na pale registry unasema unataka kufungua kesi na wewe huna uwezo wa wakili, kwa hivyo unahitaji ile fomu ya kujaza na utapatiwa.
Naam.
Kule Mombasa tuko na mashirika ya NGOs ambazo wako tayari kushirikiana kuwasaidia, wako na legal aid. Wale ambao hawana uwezo wa kuenda kwa mawakili wanaenda kwa pale pale mahakama ni Treasury Square municipal, ile koti ya manispaa, ambapo kuna ofisi ya legal aid ya NGOs ambao pia wanasaidia, na baraza la maimamu pia wako na legal aid kuandika mashtaka ya mafupi unaweza kusaidika. Katika mambo ya kufungua kesi, niseme pia kulingana na kesi kuna mahitaji.
Naam.
Kesi ya talaka, ukitaka talaka ama mambo ya watoto utahitaji mwanzo kuonyesha marriage certificate kwamba wewe uliolewa. Alafu pia kwa watoto kuna zile mara birth certificates. Kwa hivyo unazungumzia mambo ya watoto, lazima tujue kuna mtoto na umri gani na majina yale kama yale, na kwa hivyo yanasaidia. Huo tayari ni ushahidi, inakuwa ni baadhi ya ushahidi, documentary evidence.
Kweli.
Saa nyingine huna haja ya kuita watu ku give evidence wakati kuna hizi document. Kwa hivyo ndio muhimu wa kupata kuwa na marriage certificate mapema, kwa sababu wakati una shida, unataka talaka ama unataka sio hata unataka kulazimisha bwanako kwa mfano akuangalie hakuangalii, basi lazima tuwe kuna ushahidi kwamba mwanzo yeye ni bwanako, na ushahidi wa kwanza ni hiyo marriage certificate. Kesi ya mirathi lazima kuwe kuna death certificate kwamba kuna marehemu ni Muislamu, kwa hivyo shahada ya kifo. Alafu lazima kuwe kuna property. Kama hakuna property kunakuwa hakuna urathi. Kwa hivyo hiyo property lazima kuwe kuna stakabadhi, hati miliki. Kama ni benki kuwe kuna account, ni ile ATM card ama withdrawal slip ambayo ya kutoka kule benki. Kama ni shamba ama ni nyumba kuwe kuna title na official cert ambayo ni ya karibu ya muda huu.
Naam.
Yaani kuwe kuna stakabadhi ya kuonyesha ile umiliki, alafu ndio uweze kujaza yale mengine. Na ID zenu tabanta ya kuonyesha kwamba nyinyi ni Wakenya na yale majina yanaandikwa kwa njia ambayo.
Kweli.
Kwa hivyo hizo ni stakabadhi za wale ambazo zina vile vile zinahitajika kuambatanishwa.
Kweli.
Na katika huduma ambayo tunafanya sana ni vile vile uandikishaji wa marriage. Ukitaka marriage office, marriage certificate ya hati miliki ya ndoa ambayo ina faida nyingi. Ukienda hoteli, ukisafiri na kusaidia kuweza kukaa chumba kimoja na bwanako ama na bibi yako. Ukitaka kusafiri nje ya nchi lazima uweze kutaka kwenda haji, na pia ni ushahidi wakati wa ikitokea shida, kama vile ambavyo tumesema, ni ushahidi wa ndoa, ni ushahidi wa watoto kujua kwamba wao wanamrithi ama hawamrithi. Ikitokea je, hasa katika ukiwa ni mke wa pili una watoto wengine na hawajulikani kule, ile cheti kitasaidia kuona ushahidi kwamba kulikuwa na ndoa, cheti kiko hapa, na wale watoto kutakuwa hakuna utata wale, je, wanastahili kurithi ama hawastahili kurithi.
Na bila shaka naona simu.